Mfahamu Michael Lotito na uwezo wake wa ajabu wa kula chuma. Je, unaufahamu ule msemo maarufu wa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni? Basi leo na kustaajabisha na habari hizi za bwana huyu aitwaye Michael Lotito aliyezaliwa katika mji wa Grenoble tarehe 15 ya mwezi wa 6 mnamo mwaka 1950 na kufariki tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2007. Alikuwa ni msanii wa sanaa za maonyesho kutoka katika nchi ya Ufaransa. Usanii wake ulimpa umaarufu mkubwa sehemu mbalimbali za duniani na kule habari zake zilipofika. Bwana Lotito alikuwa ni maarufu kwa kula, tena kwa makusudi makubwa alikuwa anakula vitu visivyofaa. Kwa bwana huyu hakuwa anaweza kuchagua kutokana na sifa yake aliyopewa na jina la utani Mheshimiwa Mla Vyote. Labda tuliangalie kwa kina, tunamaanisha nini tunaposema aliitwa Bwana Mheshimiwa Mla Vyote? Maonyesho yake yalihusisha kula kila kitu kilicho mbele yake na hakuweza kuzurika. Aliweza kula kitu chochote chenye asili ya chuma, kioo, mpira na vifaa vingine. Alikusanya na kula baiskeli, magari, television na ndege aina Cessna 150 kati ya vitu vingine. Ilimchukua miaka miwili kamili kuweza kuila na kuimaliza kabisa ndege ya aina Cessna 150. Zoezi hili la ulaji wa ndege lilianza mwaka 1978 na kumalizika mnamo mwaka 1980. Tukio hili liliwastaajabisha watu wengi, na hata ukilisikiliza unaweza usiamini kabisa na kuona ni kama soga za kutungwa. Ila kama unavyoamini makala zetu, basi na hii pia ni moja ya makala yetu ya kuaminika, kwani hakuna hata chumvi iliyoongezwa. Zoezi la yeye kula vyuma na kuvifurahia halikuja ghafla tu. Alianza kula vifaa vya kawaida alipokuwa kijana mdogo kabisa, karibu na umri wa miaka 16, na alifanya hadharani mwanzoni mwa mwaka 1966 kama sehemu ya yeye kujifurahisha na kuwashangaza wengine. Na hakika aliwashangaza na kuwastaajabisha wengi, wakiwemo wazazi wake, ndugu na jamaa. Hali hiyo iliwafanya wazazi wake wampeleke hospitalini mara kadhaa kujua nini hasa ni shida kinachomsumbua mtoto wao na chanzo cha madhara yake ni yapi. Lakini majibu kutoka kwa madaktari wakishirikiana na wanasayansi mabingwa yalionyesha kijana Lotito alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama wanadamu wengine, ila alikuwa na ugonjwa wa kula vitu visivyofaa unaofahamika kwa jina la pika. Madaktari hawa waligundua kwamba kijana Lotito pia alikuwa na utumbo mpana ndani ya tumbo lake ambao ulitanuka kwa kusinyaa, ikibidi ulioruhusu vitu alivyokula hasa chuma kuweza kuhifadhiwa pasipo kumuumiza. Lotito alidai kuwa hawezi kuteseka kutokana na kula vitu ambavyo kwa kawaida huonekana kuwa ni sumu. Alimeza takriban kilo 1 ya chuma kwa kila siku, na ili kufanikisha zoezi hilo alikuwa akitanguliza mafuta, na mafuta hayo alikunywa kwa sababu ya kulainisha zoezi lake. Kisha kunywa kiasi kikubwa cha maji wakati wa kula chakula chake cha siku hiyo ambacho ni chuma. Lakini alikuwa na uwezo wa kula vyakula vingine vya kawaida kama binadamu wa kawaida, ingawa anaumwa akila ndizi mbivu au mayai ya kuchemsha. Wataalam walijaribu kufuatilia ni kwa nini akila vyakula hivyo vya mayai pamoja na ndizi alikuwa anaumwa, lakini hawakufanikiwa. Inakadiriwa kuwa kati ya mwaka 1959 mpaka mwaka 1997 kijana Lotito alikuwa ameshakula karibu takriban tani 6 za chuma. Ulifanya zoezi hili la kula chuma? Aliking'ataje chuma? Swali hili la kujiuliza linajibiwa kama ifuatavyo. Njia ya Lotito ya kula chuma Ilikuwa ni ya kuvunjavunja vipande vidogo kabla ya kujaribu kukila. Kisha anakunywa mafuta, kisha anaendelea kunywa maji wakati akimeza chuma. Mafuta na maji vilitumika kama vilainishi ili kusaidia chuma hicho kuweza kuteleza chini ya koo lake. Kutokana na hali hii, mwamba huyu alipewa tuzo ya shaba na kitabu cha Guinness ili kukumbuka uwezo wake huu wa kipekee na katika historia ya kuumbwa mwanadamu. Lotito alikufa katika umri wa miaka 57 kutokana na sababu za asili. Akazikwa katika makaburi ya Saint Roch huko Grenoble. Waweza kujiuliza sana kuhusu ukweli wa haya mambo ya Bwana Lotito na uwezo wake wa ajabu. Na mimi msimulizi wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi mbalimbali.